Asante sana Mheshimiwa Rahim, mbunge wa Imenti North, ambaye mahali tuko, Mheshimiwa Women Rep wetu Elizabeth Kailemia, rafiki yangu ambaye tulikuwa kamati moja ya bunge, na vijana wote wa Meru, vijana wote wa Tharaka Nithi, wa Embu, wa Isiolo, amjambo vijana, mbo vijana power, vijana ria, vijana te. Munateza vijana zigiza, vijana zigiza. Asante sana. Mimi vijana mwecheche, vijana mwecheche, vijana mweyeye. Mimi niseme ni asante sana, niseme ni asante sana kwa vile mlifika mapema kutoka kona tofauti ya Mlima Kenya Mashariki ama Mount Kenya East, mukafika hapa Meru ili tuweze kuzungumza kama vile Biblia husema Amos 3 mstari wa 3, watu wawili ili waende njia moja lazima waketi wasikizane ati ya kwamba tunaelekea hii njia. Kwa hivyo leo tumekuja kuongea, tusikizane, tuelezane, tukakubaliane ya kwamba tutaenda njia moja. Na niseme ya kwamba mahali tuko kwa sasa, Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anajua tuko hapa na ametumana salamu yake, ametumana salamu yake. Kama vile mnajua tulikuwa na yeye jana hapa Rale, na nikamwambia mimi nitabaki hapa Meru juu leo asubuhi tutakuwa na hii mkutano. Kwa hivyo jameni, salamu mingi sana ya Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi naomba muipokee. Vile vile niseme ya kwamba kama vile Mheshimiwa Rahim, Mheshimiwa Rindikiri yule alikuwa hapa, Mheshimiwa Kailemia na nyinyi nyote vijana, yale ambayo mmesema mimi sitaki kurudia, kwa sababu serikali imefanya kazi yake, inafanya kazi mingi ambayo inaendelea kona yote ya taifa letu la Kenya, si hapa Meru peke yake. Lakini watu ya fitina hao ndio niko na haja na wao zaidi yao. Watu ya fitina ndio niko na haja na wao, hao ndio nataka tuzungumze maneno yao. Juu watu ya fitina, kelele, roho chafu, watu ya kudanganyana, watu ambao wako na tamaa kuzidi. Wakati walikuwa na cheo kubwa katika serikali, tamaa ikakuwa mingi, wakaanza kuitisha rais bilioni 10 ati awekelee kwa meza, wakakula pesa ya wajane, ya mjane wa ndugu yake, Na vile vile nilisikia ati ya kwamba nitoboe, niseme nitoke. Jameni, anachukua kasichana kidogo ya miaka 20, anaweka mimba, anaua. Hiyo ni mtu ambaye anapaswa kuja hapa Meru kuongea na mtu yoyote? Mna huyo si ni shetani? Kwa hivyo jameni, tuko hapa kusema namna hii ya kwamba Wameru ni wa Kenya, Watharaka Nithi ni wa Kenya, Waembu ni wa Kenya, na vile vile jamii zile zingine katika taifa letu la Kenya ni wa Kenya, si ndio hiyo? Si wote ni wa Kenya? Wajaluo si ni wa Kenya? Wamijikenda ni wa Kenya? Waturkana ni wa Kenya?
Lakini usije ukakuwa kuna jamii moja ambaye inasema sisi ni kitu moja, lakini wakati ya kutengeneza maendeleo ikifika, wanaanza maendeleo mingi katika kona yao, sisi tunaachwa. Na kila wakati tunaambiwa sisi ni jamii moja. Kwa sababu mimi ni waziri wa taifa letu la Kenya, na nyinyi ni wasomi na mnajua kwamba kuna shirika ya serikali inaitwa Kenya Bureau of Statistics. Kazi yake hakuna kazi ingine anafanyanga. Wakiamuka asubuhi na bajeti ya Kenya wakipewa ni kutafuta data tofauti ya taifa letu la Kenya. Data moja ni data ya mabarabara. Yale mabarabara yote ambayo imejengwa kwa hii mlima ambao tunaambiwa mlima kila siku. Tukimulika ile data, hata uende pale Kenya National Bureau of Statistics uwaulize, nielezee ni kilomita ngapi za mabarabara zimejengwa kwa kaunti zile ziko Mount Kenya. Ujumulishe kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, uweke kilomita zao pamoja, na ujumulishe kaunti ya Meru, ya Tharaka Nithi na ya Embu, utaona ya kwamba 77.7% ya mabarabara zile zimejengwa kwa hii mlima iko Nyeri, iko Murang'a na iko Kiambu. 22.3% ndiyo iko Meru, iko Tharaka Nithi na Embu. Sasa nyinyi nikimulika namna hii, kijana yangu yule ambaye ni firstborn wangu ako na 18 years. Kwa hivyo nyinyi mnaweza kuwa vijana yangu, ama sio? Si wengi wenu ni 21, 22, 23 years wale wako hapa. Kwa hivyo mnaweza kuwa vijana wangu, mnaweza kuwa watoto yangu. Sasa mimi nataka kuuliza, ile siasa ambaye baba zetu walikuwa wanafanya hii mlima, ndio mnataka nyinyi vijana muendelee kufanya hiyo siasa hiyo ya kukuliwa kwa mfuko kama njugu karanga na watu wengine hapa, ndio mnataka hiyo siasa iendelee? Mimi naomba vijana tukatae hiyo siasa juu mnataka mabarabara sawa sawa. And let me tell you, development in any nation is politically negotiated. Development in any nation, whether it is America or Kenya or India or Britain or wherever it is, it is politically negotiated. And because of the notion that Mlima Kenya inamaanisha Wakikuyu, because you can't convince people from Mijikenda, people from Kuria, people from Turkana, you can't convince our Meru si Wakikuyu. You can't convince watu wa Meru ni jamii ambao, jamii kama Wakikuyu, jamii kama wa Mijikenda. Hapana, tunaitangwa nyinyi nyote ni Wakikuyu. Yule Mkikuyu hapa inue mkono juu nione. Kuna yeye? We have our different culture, traditions and customs. Tofauti na ya Wakikuyu. It is true, uhuru wa taifa letu la Kenya ulipiganiwa na tunasemanga ati nyungu ya Mau Mau yarugirwe ni andu athatu, Mumiru, Gikuu na Mwembu. Hiyo ni sawa, si ndio hiyo? Where is our share ya ile damu ambao mababu zetu na mababa zetu walimwaga damu? Where is our share of development? Why is it that tuko na 22% ya mabarabara whereas kona ile ingine iko na 77.7%? Tukiangalia maneno ya maji ili ambayo imewekwa katika maboma yetu, hii Meru, hii Tharaka Nithi, hii mambo inaitwa Embu iko na 34%, pande ile ingine 66%. Mambo ya stima ili ambayo imewekwa katika maboma yetu, kona hii ya mlima Meru, Tharaka Nithi County, Embu Na Isiolo 28.2%. Kona hiyo ingine 71.9%. This is data which can be verified by Kenya Bureau of Statistics. Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza jameni, sisi ni viongozi. Mimi niko na ofisi kubwa, yule mwingine ako na ofisi kubwa. Hizi maofisi kubwa hazina maana yoyote kama hawa vijana hawatakuwa na mahali sawasawa ya kuishi ambao wanajivunia. Hiyo maofisi haitakuwa na maana yoyote. Na mimi nasikia uchungu nikiona vijana wadogo, vijana wangu pia wakitaka kuingia kwa hiyo mwenendo ya kukuliwa kwa mfuko, kama vile mababu zetu na mababa zetu wamekuliwa kwa mfuko kama njugu karanga na watu wengine. Lakini kwa sasa tuko na bahati kubwa kama jamii. Kijana mmoja wetu amepata cheo kubwa kupitia mkono ya Mheshimiwa Rais wa taifa letu la Kenya na Mungu wa mbinguni. Profesa Kithure Kindiki akakuwa ndiye naibu wa rais. Na wacha nikuelezee, hawa wabunge wako hapa na mimi niko hapa. Hawa wabunge watakwambia kwamba kiti ya rais sio kiti ya kucheza nayo. Yule ambaye ni rais wa taifa yoyote ya dunia ni mtu ambaye ako na nguvu mingi zaidi. Sio the same na kiti ya mbunge, sio the same na kiti ya waziri. Kwa hivyo tumepata nafasi kutoka 1963 ati ya kwamba mmoja wetu wa kutoka kwa hii jamii ndiye naibu wa rais wa taifa letu la Kenya, na tumengojea miaka nenda miaka rudi, over 60 years ili tuweze kupata hiyo nafasi, kumaanisha ya kwamba kama tutawekwa hiyo sumu ambaye huyu mtu ako hapa anasema ati Wameru wacha wawe wanaenda Sagana 2 hours, ati wanakaa pale Sagana State Road Imagine, anamaanisha ya kwamba we have a lot of time to waste driving 2 hours to Sagana, then tukae zingine 2 hours, alafu turudi tena another 2 hours, 6 hours. Whereas kama ni rais anakuja hapa Meru, tunaenda 30 minutes, anakaa na sisi, tunaongea 2 hours, alafu mtu anaenda kufanya kazi zingine, si ndio? Kwani tuko na masaa mingi sana ya kupoteza. Lakini it shows the mentality ili ambao wako nayo, ili ambao huyo mtu anaitwa Gachietha ako nayo towards the community of Ameru, towards the community of Tharaka Nithi, towards the community of Nyeri, that the resources or the amenities which need to be built, they should be first of all be built in that land. Na kama ziko huku hazihitajiki, njuu ati kitu ni mlima moja. Kama kuna barabara mzuri ya dual carriage kutoka Kenol ikielekea mpaka Marwa, sisi wa Meru hatutaki dual carriage. Is that the case? Na ndiyo maana rais na serikali yake amepanga maneno kupitia wabunge, akaweka the National Infrastructure Fund, na saa hii National Infrastructure Fund itaanza kujenga barabara ya kutoka Makutano kuja Mwea kuja Embu Chuka kufika Meru kwenda mpaka Isiolo, dual carriage, kuanzia hii mwezi hii mwaka Oktoba. Sasa wakati tuko na rais ambaye ako na maono kama hiyo, wakati tuko na naibu wa rais ambaye ni kutoka kwa hii jamii, ndio tunaambiwa ni one term, tunaambiwa ni Kasongo, tunaambiwa ni Soprano, tunaambiwa ni Mr. Sofia, tunaambiwa sijui ikaenda ikaruka. Tunawaambia wakwende kabisa, hiyo maneno yao waeke huko Wamunyoro. Lakini sasa mimi napata na wasiwasi, ndio maana nikauliza the president and the team, ambia jamani, nataka tukae chini tuongee, tuulizane maswali, tujiulize ya kwamba nimesema ya kwanza, development is politically negotiated. Wengi wenu, mimi nilikuwa kijana kama nyinyi, nikatoka university nikaanza kutafuta kazi namna hii namna hii.
Nikarudi shule tena nikasoma postgraduate, nikarudi tena nikasoma masters namna hii, nikitafuta kazi nikaajiriwa mahali namna hii, nikasonga mpaka mahali niko. Nyinyi mtarudi shule tena kufanya masters, nyinyi mtarudi tena kufanya PhDs, nyinyi mtaajiriwa kona tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya na pia nje ya Kenya. Na niseme wale vijana ambao wanasema wataki kufanya kazi nje, tafadhali tusiende hiyo kona. Mimi nimefanya kazi kwa miaka 3 nchi ya Israeli. Miaka ngapi? 3. Nikiwa kijana. Kwa hivyo kama umepata nafasi ya kufanya kazi nje, wewe enda fanya kazi nje, utapata marafiki, you will establish networks, international networks. Mimi nimefanya kazi South Africa kwa miaka 2. Na wakati nilikuwa nafanya kazi South Africa, nilikuwa hiyo project nilikuwa nayo ilikuwa inatembea Malawi na Madagascar. Kwa hivyo nikienda pale Madagascar, niko na marafiki wangu wako pale Antananarivo, wengine wako Fianarantsoa, wengine wako Manakara, kona hiyo ya Madagascar. Tukienda pale Malawi, niko na marafiki. Yule rais ambaye alikuwa wa Malawi ambaye ameondolewa alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tulijuana yeye wakati nilikuwa nafanya kazi pale, na hakuwa rais hiyo wakati. Pale Ndoa, pale Blantyre, pale Balaka, pale Lilongwe, huko niko na marafiki. Kwa hivyo usije ukasema hutaenda kufanya kazi huko nje. Yale ambayo nilikuwa nasema ni hii: mko na nafasi ya kufaidika zaidi kuliko vile tumefaidika. Lakini kama hiyo kasumba ya kuelezewa ati ya kwamba serikali ni mbaya, na hiyo kasumba ni ya mtu binafsi, huyo mtu atetei jamii yoyote, na hata kama ni jamii anatetea, hii jamii ambayo anasema anatetea, how has it treated the people of Meru for the last 63 years? How has it treated the people of Tharaka Nithi and Embu for the last 63 years? Ati wanasema hapana, sisi tumekuwa na mawaziri wengi sana wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, wakati sijui ya Jomo Kenyatta. It is true. We had many ministers then. And even now we have ministers. Ruku is a minister. Mugai is a minister, isn't it? But what we are saying is, we cannot compare the seat or the position of a minister and the position of a president of the Republic of Kenya. This community is a bit away as far as presidency is concerned through one Professor Kithure Kindiki. Sasa wakati tuko one bit away na tunajua nguvu ya kiti ya urais, we know the executive powers vested in the office of president by our constitution. Ati saa hii ndio Wamunyoro anasema mlima yote ya Mount Kenya imeshaamua 2027 inapiga kura kuondoa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Sasa mimi nataka tukubaliane, huyo mtu anaongea ukweli ama anaongea uongo? Anaongea ukweli ama anaongea uongo? Anaongea ukweli ama anaongea uongo? Kwa hivyo jameni, anasema ako na itungati itungati, ati au sisi wengine ni tunauza rũrĩrĩ, eh? Ati nĩ tũrendia rũrĩrĩ, we are selling the rũrĩrĩ, eh? Ati sisi ni komerera, sisi ni tukunia, si ndio hiyo? Sasa mimi nataka kumuuliza, kama sisi ni tukunia, kama sisi ni komerera, kama sisi ni ngunda ngutume, atuelezea kwamba je, ile damu ilimwagwa na General Kuu, ile damu ilimwagwa na General Mwariama, ile damu ilimwagwa na General Baimungi Marete, Ile damu ilimwagwa na Kubukubu, ile damu ilimwagwa na General Kivuti, ile damu ilimwagwa na General Ndaya, imezaa matunda gani ya kona hii ya mlima, ili tuseme ya kwamba ati tunauza hiyo rũrĩrĩ? Atuelezee, atuwekee kwa mkono. Wakati mabarabara ya Mau Mau inajengwa, hakuna hata kilomita 1 ya mabarabara ya Mau Mau hapa Meru, hakuna. Why? Because development is politically negotiated. Is politically negotiated. Uhuru akiwa rais wa taifa, wakakaa chini wakafanya mambo yao, ndio maana hizo mabarabara zote zinaendelea kona hiyo. Kwa hivyo hata sisi tunataka mabarabara sawasawa, maji sawasawa, stima sawasawa, sub county ziongezewe ili maendeleo yale ambayo inapaswa kufika kwa karibu kwa wananchi, na wananchi hata sio sisi sasa, mimi na Raimu na Mheshimiwa Kailemia, wananchi ni nyinyi ambao umekaa hapa. Kwa hivyo we want the future of the young people of this region ikuwe sawasawa kesho, ile mashamba ambayo tuko nayo iweze kupata bei. Mashamba iwezi pata bei kama hakuna stima, hakuna barabara, hakuna maji. Saa hii wewe ile shamba unaweza kuwa umepatiwa na baba yako na yule kijana mwingine ambao wako Murang'a wa rika moja na wewe, my friend, ni usiku kama mchana. Juu shamba yako itatoka milioni 1, ya yule mwingine iko na 50, 20, 30 million, the same size of land. Kwa nini? Because there are those amenities ambazo serikali imeweka pale, imefanya the value of the land iende juu. Nani hataki kuwa tajiri? Ainue mkono. What are the factors of production? Si moja ni shamba. One of the factors of production, najua mmesoma hiyo, moja ni land, among other many other whatever factors of production. Kwa hivyo mimi nawaomba tu nikuwa nimenyenyekea zaidi. Nimekaa katika baraza la mawaziri na najua ile bidii Rais William Ruto anatia kuhakikisha anapanga maneno ya nchi yetu sawa sawa, lakini there is a notion ambao which has been painted by watu ya opposition, ati kama kuna mtu ambaye anjui kupanga kazi ni William Samoei Ruto. Let me tell you for a fact, if we don't have President William Ruto as a president of the Republic of Kenya, ile shinda za hii serikali ingekuwa nayo ingekuwa ingine ya kimataifa. Yale madeni tungekuwa nayo, sijui nyinyi vijana vile miaka yenu ingekuwa in another 10, 20 years from now. Through the National Infrastructure Fund tutaweza kujenga mabarabara, kuweka stima, kuweka maji na mabwawa ya maji without na kujenga ICT infrastructure bila kukopa pesa yoyote kwa IMF ama nchi zile zingine. Na hiyo sio maono ya mtu mwingine, ni maono ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa. Kwa hivyo jameni, mimi niwaombe tusije tukasikia ile propaganda ya hii mtu ambaye ako na mdomo sumu, mdomo sumu. Kwa hivyo mimi nikisema Wameru si wa Kikuyu nimekosea wapi? Nikisema Waembu si wa Kikuyu nimekosea wapi? Watharaka si wa Kikuyu nimekosea wapi? Kwani Mkikuyu ni Mkalenjin? Kwani Mkalenjin ni Mluo? Yote ni makabila ya taifa letu la Kenya, na hiyo ndiyo Kenya. And Article 11 of our constitution recognize about the culture of the people, si ndio hiyo? Kwa hivyo tuache kudanganywa ati Mkikuyu anaitwa Gachagua akisema serikali ni mbaya, ati Wameru wote lazima waseme serikali ni mbaya, ati sisi tumekuwa kama ile trela, ati kichwa ya trela ikipinduka, trela nayo inafanya nini? Inapinduka. Moving forward, tunakata hiyo trela, wakwende kona yao, sisi tukae kona yetu. Mnasikia hiyo maneno? Hiyo trela tunakata, wakae kona yao. Lakini vile tunasema namna hii, wale wote ambao ni wa Mount Kenya West wana support rais, wana support serikali na wako kwa serikali.